Juzi President wa Kenya alifuta baraza la mawaziri lote, akabakisha nani? Mudavadi peke yake. Mudavadi ni Mluhya. Wakati amepanga serikali akapatia, maana alibaki Mudavadi yeye na Gachagua. Gachagua alipewa nafasi ngapi? Sita sijui ama saba, si ndio? Rais mwenyewe akajipatia ngapi? Mudavadi alipewa ngapi? Sasa wacha yeye anasema kwamba yeye namba 3 kwa serikali, Wetangula asema namba 3. Wetangula alipewa ngapi? Hiyo namba 3 yake. Raila ametoka nje huko amekuja akapewa ngapi? Kwa sababu ya power ya unity. Na unity ya Raila, hizo namba ambayo anatumiwa kupea nafasi zote hizo, namba yake kule ndani iko viti vya Waluhya karibu 20. Na nyinyi mnafikiri mnaenda kufanyia mzaha tu. Watu wanajipanga, sisi kura inakuja tunaharibu, tunangojea miaka ingine 5. Tunaharibu tena, when are we going to learn? Tutajifunza siku gani? Na tukisema tukae chini kama Waluhya tuongee, hata juzi tumefika tu Nairobi tukukula lunch. Unapata mtu anakuja anaongea hapa, ndio watu wanaongea, si hatuko pale ndani, ametumwa tayari atakuja kuharibu. Agents. Agents. Watu ambao wakisikia Mluhya anaongea Waluhya kae pamoja hawawezi kulala kwa sababu gani? Because the day Mluhya ataongea na sauti moja, the politics of this country will change forever. Sasa watu wetu ambao walikuwa kwa Azimio, tulikuwa na manifesto yetu. Ile ambayo mnaenda kutekeleza kwa Kenya Kwanza ni katiba, ni manifesto gani? Jambo gani hili nyinyi kina Mbadi mlipromise wa Kenya kwamba mtaenda kufanya, kwa mnaenda kufanya sasa hivi? Time has come ambayo sisi wa Kenya lazima tuangaliane ana kwa ana na tuambiane ukweli.